Naam, hii ni sehemu ya 89 msikilizaji, na tulipoishia sehemu ya 88 bwana, tuliona mzee Dosal, babu wa Regina kwa upande wa huko bondeni, kizazi ambacho kimebakia ambayo ni damu ya Regina, wazee wamekuja kumcheki bwana. Huyu mzee Dosal nadhani nilikueleza ni ndugu wa Dosam. Okay? Yes, wanapewa majina kutokana na herufi. Kwa hiyo sasa huyu mzee Dosal alikuja kumcheki Regina na mtoto wake. Tuliona ya kwamba alitaka kuchukua pete ya Regina kule kwenye msiba wa bibi yake Regina. Umeelewa eh? Sasa huyu mzee Dosal amekuja nyumbani kwa Regina na amemwambia Regina ya kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Najua umekuwa na hisia mbaya dhidi ya mimi babu yako, lakini tafadhali naomba unisikilize maelezo yangu. Isitoshe sisi wote ni familia na lengo letu ni kuona familia yetu inaendelea kukua na kustawi kwa vizazi na vizazi. Sasa baada ya huyu babu Dosal kuongea hivi, shangazi alimaka kwa hasira akasema kwamba unaongea unafiki. Kama isingekuwa Hamza tungekuwa tumeshakufa muda mrefu tu. Familia gani unayoizungumzia? Regina ndo akasema ya kwamba shangazi, usiendelee kuongea. We hawa niachie mimi nitadili nao. Sasa kipi ambacho kitaendelea msikilizaji? Kumbuka muda huo Regina na Hamza wamerudi, ndo wamekuta huo ugeni kutoka huko kwao, kutoka huko bondeni wamekuja nyumbani pale. Na muda huo Regina anaongea na shangazi, Hamza yeye hakuongea chochote mwanzo mwisho. Na hakujua Regina alikuwa akipanga nini kudili na ndugu zake hawa ambao wamekuja hapo nyumbani. Ila alijiambia kama akitoa maagizo ya kuua basi atatekeleza bila kujiuliza mara mbili, na kisha kwenda kumalizana na Matthias Huge. Kipi kitakachoendelea? Langu jina Lucas Lumbasi. Tusonge mbele msikilizaji, hatimaye kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumekutana tena kwenye huu mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa ya Hamza Mzee. Naam. Mtazamo wa Hamza dhidi ya watu wa binamu haukuwa na haja hata ya kuelezea mengi. Ndio maana alimtaka Regina kushughulika na hilo yeye mwenyewe kwa mazingatio yake. Muda ule mzee Dosal aliweza kuona muonekano wa Hamza ulikuwa ni wa kikauzo mno, na pale pale alionekana kuelewa jambo fulani. Kisha akasema ya kwamba kwanza niseme samahani kwa kuja ghafla usiku usiku nyumbani hapa na kuwasumbua wakati mkiwa mmechoka na safari. Regina akauliza kwamba sidhani kama ilikuwa ni ghafla, ulikuwa ukifahamu fika leo ndio tunarudi, si ndio? Mzee akacheka akasema, Regina, sijategemea ni mtu wa kunyoosha maneno hivyo, basi sitozunguka zunguka na kwenda moja kwa moja kwenye kilichonileta. Ni kweli tulikuwa tukisubiri mrudi. Regina akasema basi twende kwenye ajenda yenu. Mzee Dosal muda ule ule alimwangalia mtoto wake wa kwanza ambaye ni Kesu, na kisha alitoa USB kutoka kwenye suruali yake na kuiweka mbele ya Regina. Ni huyo mzee tu ndiye aliyekuwa amevalia kanzu, lakini watoto wake wote walikuwa wamevaa suti. Regina akauliza nini hiki? Mzee akajibu ya kwamba ndani yake kuna ramani ya kisiwa chote cha binamu pamoja na namna ya kuingia na kutoka. Kuna pia taarifa za uongozi mzima wa kisiwa na ukoo mzima wa familia Huge, familia yetu na baraza la wazee. Kwa hapa mnachopaswa kuelewa ni kwamba hata nchi hii ya Tanzania haina taarifa na ramani halisi ya binamu. Hivyo nilimwambia kijana wangu Kesu hapa akaiandaa. Kesu akasema ya kwamba mpwa, ili mradi utakuwa na hiyo ramani utaweza kuelewa hali halisi ya kisiwa cha bondeni. Itakuwa pia rahisi kwako kama siku ukitaka kurudi. Aliongea Kesu. Regina akasema kwamba nikitaka kurudi, yani mnataka nirudi huko kisiwani? Akajibiwa kwamba Regina, ukweli ni kwamba wakati babu yako mkubwa aliponiasili, sio kwa sababu ya kupigania madaraka, bali kwa ajili ya kulinda msingi wa familia Dosa ndani ya kisiwa. Ilikuwa ni bahati mbaya tu babu yako na baba yako wote hawakuwa na uwezo wa kuvuna nishati za mbingu na ardhi. Lakini wewe ni tofauti. Naona tayari ushaingia level ya nusu mzunguko na mume wako ni gwiji. Kiongozi mkuu wa Inferno. Kipaji chako na connection ulizonazo, ukitaka kurudi na kuwa kiongozi wa familia yetu, hakutakuwa na tatizo kabisa. Na jambo kubwa ni kwamba unashikilia pete ya utambulisho wa bondeni. Kuwa na hiyo pete inakutambulisha kama mmiliki wa kisiwa.
Haijalishi Huji ana nguvu kiasi gani, bila ya kuwa na pete hawezi kuwa na madaraka makubwa. Basi Sui akasema ya kwamba ni mimi ambaye nilikukosea, ila Regina, wewe ndio tumaini iliyobakia kwa familia ya Dosa. Ndio maana tumekuja kukuomba msamaha na kutiisha udhati wetu kwako. Aliongea hivyo Sui. Mara baada ya kusikia maelezo hayo, Regina alifikiria kwa kina na hakuwa na haraka ya kutoa jibu. Hivyo pale pale aliuliza swali ya kwamba mnataka nirudi bondeni na kuwa kiongozi wa familia, lakini nyie mnapata nini? Au pengine niambieni kwanza yani mnachotaka. Mzee akajibu ya kwamba Regina, una wasiwasi sana. Sisi ni kipi kingine tunachotaka? Mimi na watoto wangu na wengine wanaoniunga mkono familia yetu tunatamani kuona kwa mara nyingine mwanafamilia anakuwa kiongozi mkuu wa kisiwa. Familia ya Huji inazidi kuvimbiwa na madaraka na hawatupi heshima yetu kabisa. Kwa hiyo ni wewe na mume wako pekee mnaoweza kuwadhibiti. Ili mradi ufanikishe kurudisha hadhi ya familia yetu. Mimi nitachukua watoto wangu wote na kwenda upande wa vijijini kulima. Alongole mzee. Kesu akasema ya kwamba ni kweli kabisa. Sisi tunajua ukomo wa nguvu zetu unapoishia. Bondeni hatuna nguvu kabisa kwa sababu ya familia ya ukoo wa Huji, na tumechoshwa na hii hali. Sasa Hamza akauliza ya kwamba je, Matias Huji anajua umekuja huku leo? Dosal akajibu ya kwamba usiwe na wasiwasi kabisa saa. Tuna njia zetu za kiintelijensia na awamu hii tumefukia hatua zetu vizuri mno. Hatuwezi kuwafanya Huji wajue tumekuja huku. Hamza akauliza kwamba mnajua pia kwamba binamu inafanya kazi na White Queen na wengine kudili na mimi? Mzee akajibu, saa mambo hayo yote yanafanywa na Matias Huji. Hatujui chochote, na kama tungekuwa tunajua ungekuwa ushapata taarifa. Tunachukizwa na hii hali ya rasilimali zote za kisiwa kuwa chini ya familia ya Huji. Hata hili swala tulifahamu baadaye. Hamza akasema, oh, kumbe. Aliongeza Hamza na kisha alitingisha kichwa akiashiria kutotaka kuuliza zaidi. Regina muda ule alinyoosha mkono wake na kuchukua ile flash. Kisha akasema ya kwamba nimewaelewa. Nitaangalia kwanza hizo taarifa na kufikiria kwa kina. Kwa sasa mnaweza kuondoka. Kesu alitaka kuongea neno, lakini alizuiliwa na baba yake huku sasa akiwapa jicho la maana. Dosal akasema ya kwamba basi sawa, sababu iliyoleta leo hii ni kwa ajili ya kujionyesha kwako. Regina, ni matumaini yetu kwamba baadaye utarudi kisiwani. Kama utataka kitu chochote au taarifa, kuna njia utaziona kwenye hiyo flash. Muda wowote tutakuitikia. Aliongea Dosal. Regina aliishia kutingisha tu kichwa na hakuonyesha kutaka kuinuka kwenye sofa kwa ajili ya kuwasindikiza. Sasa muda mchache baadaye, Dosal na wanaye walitoka na kuingia kwenye gari lao na kuondoka kabisa. Ni mpaka pale walipoona wamefika mbali na nyumba Regina, ndipo Sui alianzisha maongezi kwa kutoa sonyo la kejeli. Akasema haka kamalaya kamekuwa kajanja kuolewa na Lucifer. Sasa hivi yani kanajisikia mno. Kama isingekuwa kwa mume wake, mifupa yake ingekuwa ishaoza kaburini muda mrefu sana. Hata ajui kipi ni kizuri kwake. Basi Kesu akamjibu ya kwamba bro, hatuna jinsi zaidi ya kushusha vichwa vyetu tu kwa sasa tukiwa chini ya paa la mtu mwingine. Kama tunataka kudili na Matias Huji na kupata madaraka ya bondeni na kitengo cha binamu, tunapaswa kutegemea nguvu kubwa. Kwa sasa tunapaswa kumvumilia Regina kwa ajili ya kesho. Hii ni nafasi nzuri kwa sababu lazima Lucifer atapambana Matias Huji kwa ajili ya Regina. Kama vita ikianza, Matias Huji na familia yake hawatakuwa na bahati tena mbele ya Lucifer. Muda huo tutamtumia Regina kuimarisha msingi wa familia yetu na kupata nguvu. Na hakuna mtu yoyote atakuwa na tamko ndani ya kisiwa. Regina hata kama akiwa kiongozi kwa muda, bado ni mtoto mjinga tu asiyejua mengi. Ataweza vipi kuwa mtawala sasa? Lazima atategemea sisi na wazee waliopo nyuma yetu. Regina atakuwa kiongozi, lakini ambao tunadhibiti kisiwa ni sisi. Aliongea Kesu huku akitoa tabasamu. Sui akasema ya kwamba lakini huyu Lucifer sio mtu wa kumchukulia poa. Kama atakuwa pamoja na Regina, tunaweza tusiwe na nguvu kabisa ya kufanya chochote mbele ya Regina.
Keso akasema ya kwamba umeongea sahihi, lakini watu wa aina ya Lucifer muda si mrefu atatokea mtu atamuua. Kwanza tutamtumia kwa ajili ya kuimaliza familia ya Huji, na kisha tutatumia mtu mwingine kwa ajili ya kumuua. Basi mzee Dosal akacheka akasema, nyewe watoto nadhani mnamchukulia poa yule Regina. Kwanza tulikuwa maadui na hatupatani kama maji na moto, lakini leo hii tukajipeleka na kuanza kuongea naye. Nadhani ataweza kuamini tu maneno yetu. Bado tuna mambo mengi ya kufanya kama tunataka kumfanya atuamini. Kitendo cha leo kuja mpaka huku, maisha yetu yalikuwa hatarini, lakini hakuna jinsi. Kama unataka kukamilisha mambo makubwa, unapaswa kuwa tayari kusafisha damu ya vidonda vyako na ulimi. Keso akajibu ya kwamba baba, upo sahihi kabisa. Mimi nilikuwa na wasiwasi Lucifer atatolea hasira zake dhidi ya Matias Uji kwetu. Mzee Dosal akasema ya kwamba Lucifer na Regina sio wajinga. Wanajua fika kama wanataka kulipa kisasi lazima watutegemee kuwaongoza njia na kuwapa msaada. Hivyo kwa sasa tupo salama. Hatua ya kwanza imekamilika. Sasa ya pili ni kuhakikisha ya kwamba Regina anatuamini kabisa kwa fadhila tutakazomuonyeshea na mipango yetu itakuwa salama. Aliongea hivyo mzee Dosal. Sasa Keso akasema, baba, mimi nadhani pia kabla hatujarudi tunapaswa kushughulika na swala lingine. Mzee akauliza swala gani? Keso akasema, tumepata taarifa za kuwa makini na Tresha Noah. Mzee akauliza, Tresha Noah ndio nani? Keso akasema, ni shushushu tuliompandikiza kwa mstaafu Elias. Akasema ya kwamba Elias Mbili bwana alishastaafu na alikuwa ni mshirika wetu, lakini sidhani kwa sasa ana nguvu kubwa tunayohitaji kuwekea macho. Huyo mwanamke tunapaswa kumwacha kwa sasa, atakuwa na msaada mbeleni. Hakikisheni tu apate taarifa zozote zinazohusiana na sisi. Kuna uwezekano akawa anatumia madawa ya kusisimua akili yanayosambazwa na Armageddon ili kuiba taarifa kupitia Night Shadows. Vijana wakasema sawa baba. Basi mzee akasema kwamba kwa sasa malengo yetu makuu ni juu ya Regina na Hamza. Mengine tuwafanyeni ya ziada tu. Aliongea na wote waliangaliana huku akionekana kutafakari. Na msikilizaji, ukiachana na majiji makubwa mengi duniani, ndani ya Dar es Salaam ukiangalia juu angani ni rahisi kuona nyota. Wakati upepo wa baharini ukivuma kwa kasi, ulipeperusha nywele za Regina aliyekuwa nje ya balcony kupitia chumba chake cha kujisomea. Regina alikuwa ameegamia ukingo wa balcony huku akionekana kuwa katika hali ya kufikiria. Hamza ambaye alisogea kwenye balcony alisema ya kwamba wife, kuna Coke hapa. Aliongea hivyo na kutoa takeaway mbili za soda za Diet na kumpatia Regina. Hamza alikuwa ni mpenzi sana wa Coca-Cola, hivyo shangazi alikuwa amemjazia friji. Regina akasema, soda usiku wote huu, eh? Hata kama una afya nzuri hupaswi kufanya utakavyo tu. Hamza akasema, kama hutaki mimi nakunywa mwenyewe. Aliongea Hamza huku akifungua na kunywa kama anakunywa maji, kisha kupumua kwa nguvu huku Regina akimwangalia tu. Hivi namna hapa nikuulize, naona na masoda yako na kunywa tu muone. Hivi nadhani ni jambo gani wanapanga mzee Dosal na watoto wake? Mbele ya paka panya alishawahi kuwa na mpango gani ukafanikiwa, eh? Sidhani kama kuna haja ya kufikiria sana. Unamaanisha kwamba haijalishi wanachopanga utawatafuna tu, si ndio? Panya kwangu ananuka. Nitakachofanya ni kumuua tu. Inaonekana hujaamini kabisa maneno yao. Wife, mimi sijali nani ni kiongozi wa binamu, ila Matias Uji lazima nimuue. Kuhusu mzee Dosali na wanaye, wanachotaka ni kupata faida juu ya uhasama wangu na Matias. Watu wanaongozwa na tamaa, si wa kuamini kabisa. Regina alishia kutingisha kichwa akitaka kuongea kitu, lakini alishia njiani mara baada ya simu ya Hamza kuita. Regina akauliza, nani anakupigia usiku wote huu? Tena aliuliza akionekana kukunja sura. Hamza alishangaa kidogo, kisha akatoa simu yake kuangalia ni nani anampigia, lakini wakati huo huo akijaribu kuificha. Hata hivyo Regina aliweza kuona. Regina akasema, pokea simu, una sita sita nini bwana? Ni muda mrefu hajakuona, nadhani atakuwa amekumisi. Hamza alitabasamu kwa shida. Aliyempigia alikuwa ni Yulia, Pale pale hakujali sana. Aliingia ndani, akaenda kwenye chumba chake na kisha akapokea hiyo simu. Ya, Bibi Yulia, vipi mambo?
Nadhani hujasahau.
Sijasahau nini?
Watu wanaoshiriki kwenye shindano la Sleeping Lions wanaingia nchini leo muda si mrefu. Kuna mpango wa kwenda kuwaona?
Hamza alitamani kujichapa kibao, maana alikuwa amesahau kabisa. Wakati anaondoka alikumbuka, lakini baada ya kufika alisahau tena. Sasa Hamza akasema kwamba oh, kumbe kama ni hivyo, kwa nini tusiwape nafasi ya kupumzika alafu nikaonana nao asubuhi kukichangamka. Aliongea Hamza huku akijiambia kuwa huu sio muda wa kuendelea kuongea na Yulia, maana anahitajiwa na Regina kwenda kuyalea kwa kuyaminyaminya ili yaongezeke ukubwa. Sasa Yulia akasema kwamba kuna chochote ambacho hakikufurahishi kuhusu mimi? Hamza akasema unamaanisha nini? Yulia akasema kwa nini haukunijumuisha kwenye safari ya walioenda kisiwani kwako? Hamza alijikuta akishindwa kujizuia kutabasamu. Ilionekana wazi alikuwa na wivu. Sasa Yulia akasema kwamba usifikirie vibaya kama naona wivu au vipi. Ninachotaka ni kujua huko kisiwani mnatumia teknolojia gani. Alijaribu kujielezea, lakini licha hayo hisia zake zilimfichua. Hamza akasema, Bibi Yulia, nilijua ulikuwa Dodoma kwenye kambi za utafiti, isitoshe unalindwa sana, hivyo sikuwa na wasiwasi. Siku nyingine tutaenda wote, mimi na wewe tu, ili kufidia. Yulia akasema, unadhani najali sana? Kwanza sitaki tena kwenda huko kwenye kisiwa chako. Nitaenda kuwapokea wanajeshi mwenyewe airport. Kwa hiyo huna haja ya kuja. Isitoshe, hili ni swala la familia yetu ya Wanyika. Nikishawapokea nitawapeleka moja kwa moja kwenye mashindano. Wewe utaamua mwenyewe unachotaka kufanya. Mara baada ya kusema hayo, alikata simu haraka. Hamza aliishia kusikiliza mlio wa kukatwa kwa simu, na pale pale alijua kwamba mwanamke huyo alikuwa na hasira. Aliishia kung'ata meno yake, kisha akaenda kwenye chumba cha Regina. Mara baada ya kumpa taarifa, akaondoka bila kusubiri jibu na kutoka nje ya nyumba hiyo. Tangu siku ambayo Hamza alianza kukimbia usiku na Haji, alikuwa ameshaanza kuchoka kuendesha magari sana nyakati za usiku. Hivyo pale pale alitimua kama jini kuelekea uwanja wa ndege. Kwa sababu alijua Yulia alipendelea kunywa kahawa ya maziwa. Baada ya kufika alienda dukani na kununua vikombe viwili, kisha akaingia ndani ya uwanja wa ndege upande wa VIP na kuanza kusubiri. Dakika chache baadaye Yulia aliwasili. Alikuwa amevalia kifasheni kama kawaida yake licha ya usiku. T-shirt laini ya kitambaa chepesi yenye shingo ya V, koti kubwa la manyoya ya sufi na sketi yenye mpasuo mbele. Basi Hamza aliishia tu kuangalia miguu mirefu ya mwanamke huyo iliyokuwa juu ya high rise. Hata kabla ya kugeuka kumwangalia usoni, alimtambua. Yulia alionekana kushangaa kidogo mara baada ya kumuona Hamza ndani ya eneo hilo. Akamuuliza kwamba unafanya nini hapa? Si ulisema unakaa nyumbani na mke wako? Hamza alijiambia moyoni ya kwamba ingawa kumpa masaji mke wake ilikuwa ni jambo la kufurahisha, lakini ingekuwa bora zaidi kama angeenda kufanya moja kwa moja kwa Yulia. Sasa Hamza akasema kwamba kulingana na kamusi ya Brocodes, mwanamke akikwambia usije, maana yake ni njoo. Ndio maana niko hapa na nimekununulia kinywaji chako pendwa. Anaongea Hamza. Yulia alijikuta akimwangalia mwanamume huyo na uso wake wa majivuno, kisha akaangalia kikombe cha kahawa. Hakujua ni kwa nini, lakini alitamani ampige bila sababu ya msingi. Alijihisi furaha moyoni isiyoelezeka. Kwa hali aliyokuwa nayo, kwa Yulia, furaha ilikuwa kama ugonjwa. Hakujua ilimaanisha nini, ingawa kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kisaikolojia, hakubadilisha muonekano wake. Sasa upande mwingine, Betha, mwanajeshi kutoka kambi ya Ufunuo wa Moto, aliyeongozana na Yulia kama mlinzi, mara baada ya kuona jambo hilo, alishia kucheka huku akiweka mikono yake mashavuni. Akasema, jamani Hamza, unajua kubembeleza du. Yulia akasema kwamba hebu kaa kimya bwana, hujaombwa kutoa maoni. Betha akasema kwamba wewe dada unachukiza, lakini nimeshaongea hivyo. Yulia akasema kwamba twendeni bwana, ndege ishakaribia tayari. Anaongea Yulia huku akipokea kikombe kile. Hamza hata hivyo alikuwa ashazoea kauli za kibabe kutoka kwa Yulia, hivyo hakujali sana. Ukweli ni kwamba hata yeye alitaka kushuhudia mabadiliko ya vijana wa familia ya Wanyika waliokwenda mafunzoni kwa mpango wake mwenyewe. Alikuwa busy na mambo mengi, Hivyo hakuwa na taarifa za kutosha juu ya maendeleo yao kwa ujumla. Yeye aliandaa mpango tu, lakini utaratibu wote wa kwenda na kurudi ulikuwa mikononi mwa washikaji zake. Sasa walipofika mbele kwenye mapokezi ya VIP, tayari kulikuwa na mtu ndani ya eneo hilo aliyekuwa amevalia kitanashati. Alikuwa ni Yasin, ndugu yake na Yulia. Hakuwa peke yake, bodyguard wake pia alikuwepo, na mara baada ya kumuona mpenzi wake Betha, walishia kuonyeshana tu ishara ya tabasamu. Basi Betha na uzito wa sura yake hakujivunga, kwani pale pale alimkimbia mpenzi wake na kumkumbatia. Yulia akasema kwamba du, mdogo wangu Yasin, si nimesikia upo zako nje ya nchi kikazi ama? Aliongea Yulia na kumfanya Yasin atabasamu. Yasin akasema ya kwamba Tambo anarudi kutoka kwenye mafunzo yake bwana. Nimeshakamilisha kazi muhimu nje ya nchi na nimewahi kurudi kwa ajili ya kumpokea. Yulia akasema kwamba ni mdogo wako wa damu, hata hivyo lazima uonyeshe kujali. Akajibu, haijalishi uhusiano wenu wa damu au vipi, lakini kumbuka mdogo wangu anakwenda kupigania hadhi ya familia yetu. Baada ya kuongea hivyo, alimgeukia Hamza na kusema ya kwamba oh, naona umekuja na mpenzi wako Mr. Hamza. Sijawasiliana na mdogo wangu kwa miezi yote miwili. Nadhani hakuna tatizo limetokea, si ndio? Aliuliza Yasini huku akimwangalia Hamza. Hamza aliishia kukaa kimya huku macho yake akiwa kwa Betha na mpenzi wake waliokuwa wakibebishana kama vile hakuna watu eneo hilo. Yuli akasema kwamba usio na wasiwasi, sidhani kama kuna mtu anaweza kubahatika duniani na kupata mwalimu kama Hamza. Akasema kwamba kama ni hivyo basi ni hamu yangu kubwa kuona matokeo ya mafunzo kwa vijana. Aliongea kwa akicheka kwa namna ya kejeli. Hamza aliishia kukuna kichwa. Kisha akasema kwamba halafu hata sikuuliza kama wote wamerudi wakiwa hai. Yuli akasema kwamba nini? Yaani unamaanisha hukuwa unafuatilia maendeleo yao? Hamza akasema asikuulize chochote, mimi niliandaa tu mpango wa wao kwenda mafunzoni. Kuhusu maendeleo yao ni watu wangu ndio waliokuwa wakisimamia. Baada ya Hamza kuongea hivyo, Yasini kwa ukali akasema kwamba Hamza, kama kuna jambo limemtokea mdogo wangu Tambwe, sitokuacha salama. Hamza alishia kusambaza mikono yake kwa jeuri, kisha akasema ya kwamba kabla hawajaanza safari, niliwaambia kabisa litakuwa jambo la kawaida kwao kufa. Halafu isionekane kama mimi ndio niliwalazimisha, na hata kama huyo Tambwe wako amekufa, utanifanya nini kwani? Yasini alijikuta uso wake ukibadilika, kidole kikitetemeka. Lakini muda huo wasiwasi ulikuwa mwingi kuliko hasira. Alihofia ikitokea mdogo wake amepata shida au akikosekana miongoni mwa vijana wanaorudi kutoka mafunzoni, wazazi wake watalichukuliaje? Sasa yule akasema ya kwamba sema na wewe ni mzembe sana bwana, angalau ungeuliza basi kama kuna tatizo limetokea. Hamza akasema kwamba kimantiki, hata kama ningeuliza na kujua, kusingekuwa na tofauti ya matokeo. Tofauti ni kwamba tu ni kuchelewa au kuwahi kupata taarifa. Alijibu Hamza kwa kutokujali kwamba hata kama angeuliza kama kuna mtu angekuwa amekufa, angekuwa amekufa tu, kuuliza kwake kusingemfufua, ila tofauti yake ni kwamba tu ni kuchelewa ama kuwahi kupata taarifa. So dakika chache mbele bwana, ndege binafsi iliweza kutua ndani ya uwanja wa Mwalimu Nyerere, na kundi la vijana waliokuwa hawana hata mzigo walishuka na kuongozwa kupitia njia ya express. Kulikuwa na maagizo ya kiserikali, hivyo hawakufanyiwa ukaguzi wa aina nyingine. Ndio maana walipitishwa kupitia mlango wa moja kwa moja na kwenda kupumzika eneo la VIP. Mara baada ya kundi hilo la watu kuingia eneo la VIP, Yulia, Yasin, Betha na mpenzi wake wote walibadilisha muonekano wao. Kulingana na miezi miwili iliyopita, nguvu za nishati ya mbingu na ardhi katika miili yao zilikuwa zimebadilika mno kwa kuimarika. Kwa ufupi, maendeleo yao yalikuwa makubwa mno. Walikuwa na madoadoa kwenye miili yao, huku wengine wakiwa na makovu kabisa kwenye sura zao. Lakini kitu ambacho kilikuwa kikishangaza zaidi ni kwamba walikuwa wamebadilika mno kimtazamo. Walikuwa na silika zenye hali tofauti kabisa kwa wote tisa. Ijapokuwa mwanzoni walikuwa ni wanajeshi wenye mafunzo makubwa, lakini walikulia katika mazingira ya kudekezwa dekezwa. Hivyo hata hawakuwa serious na maisha, ila wakati huo wote hawakuwa na ile hali ya utoto na mapepe, bali walikuwa ngangari na macho makali kama upanga ambao muda wote utatolewa kwenye ala yake na kuleta maafa.
Waliokuwa wamebadilika zaidi ni Tambwe na Salome, ambao walienda kufanyia mafunzo kwenye gereza la mavampire. Walikuwa ni kama wamezaliwa upya. Mwanzoni Yulia na Yasini walikuwa wakiweza kumsoma kabisa ndugu yao Tambwe, lakini muda huo walishindwa kabisa kujua alikuwa akifikiria nini. Hamza aliwaangalia hao vijana haraka haraka na papo hapo alijua nini kinaendelea. Isitoshe, matokeo yalimridhisha. Basi Yasini aliita Tambwe huku akipiga hatua na kumshika mdogo wake mkono. Tambwe kwa sauti ya ukimya wa ndani akasema, bro, nimerudi. Na kuonekana kuwa na ule muhemko wa kumuona kaka yake. Sauti yake tu ndio ilionyesha yupo kawaida. Muda huo Yulia aliwahesabu haraka haraka na aligundua mmoja akapungua na kujikuta akikunja sura. Akasema, mdoe yuko wapi? Salome kwa sauti kavu akajibu, amekufa. Salome wa miezi miwili iliyopita na wa wakati huo walikuwa ni watu wawili tofauti. Mbele ya Yulia hakuonekana kuwa na hofu tena. Yulia akauliza, amekufa? Amekufa kufaje? Salome kwa ujasiri akasema ya kwamba kiongozi wa gereza la madaraja 18 ya kuzimu katuambia alidanganywa kisha akauliwa na damu yake ikanyonywa akiwa tabaka la 9. Aliongea Salome kwa ujasiri na kuonekana kuwa na huzuni yote, kwamba inaonekana jamaa alidanganywa, alilagaiwa. Kudanganywa kwake akauliwa na damu yake kanyonywa. Yulia na Yasini walijikuta wakihisi ubaridi mgongoni kwa namna ambavyo Salome alikuwa akielezea tukio hilo. Na hapo pa kunyonywa damu pekee hapakuhitaji maelezo mengi zaidi ya wote kuhisi kusisimka kwa miili yao. Sehemu ambayo kifo kilikuwa ni kama maisha ya kawaida, ilikuwa ni dhahiri ilimfanya msichana aliyekuwa muoga kama huyo kuwa na roho ngumu kama ya chuma. Hata kwenye kuelezea kifo, yani hata kuwa na uoga. Ndio sehemu ambayo uongo, usaliti, kushambuliwa kwa kushtukizwa ni kama nguzo kuu ya imani. Sehemu ambayo uhai haukuheshimiwa zaidi ya nguvu pekee. Ni sehemu ambayo kila kitendea kazi cha mwili kinapaswa kukua. Akili na nguvu vilipaswa kukua kwa wakati mmoja. Vinginevyo we utachezewa na kufa. Sasa Hamza akauliza kwamba wakati wa kutolewa mlikuwa mmefika floor ipi? Aliuliza Hamza sasa akiwasha sigara yake na kuvuta moshi. Tambwe akajibu ya kwamba Mr. Hamza, tulitolewa tukiwa floor ya 14. Aliongea Tambwe huku akionekana kuwa na heshima kubwa mbele ya Hamza kwenye macho yake. Mara baada ya mafunzo hayo ya vitendo, walikuwa washajua nguvu ya Hamza kuzunguka sehemu nyingi za dunia, na kwao ilikuwa ni jambo la kushangaza na kumkubali kwa wakati mmoja. Hamza akasema ya kwamba okay, mmejitahidi sana kuliko nilivyotarajia. Angalau mmefikia mwanzo mwa ukamilifu wa mwili. Aliongea Hamza. Sasa ndipo Yulia na Yasini waliweza kufahamu kwamba walikuwa wamepiga hatua hiyo. Walikuwa wakijua kuwa kufikia tu level ya ukaidi wa asili ilikuwa ni ngumu, ila kufikia mwanzo mwa ukamilifu ndio ilikuwa ngumu zaidi. Sasa walienda miezi miwili tu na kufikia daraja hilo. Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Ieleweke ni kwamba ni kambi chache sana zenye wanafunzi waliofikia ukamilifu wa mwili. Msikilizaji, ukamilifu wa mwili ni daraja ambalo ni sawa na, tunasema ni sawa na unazaliwa upya. Daraja ambalo kwa mvuna nishati mwili ni wake na si wake kwa wakati mmoja. Hivi umeelewa? Yaani ni kama hapo mtoto ni wako lakini sio wako kwa wakati mmoja. Ukitaka kujua mtoto sio wako, mfanyie kitu cha kijinga uone serikali inavyokufunga hapo kifungo cha maisha. Ama wewe mpatie tu pombe mtoto mdogo uone serikali kama haijakugongea hodi mlangoni wakati mtoto ni wako. So ndio inakuwa hivyo, yani inakuwa ni daraja ambalo kwa mvuna nishati mwili ni wake lakini sio wake kwa wakati mmoja. Kisayansi unaweza kuita complete nature synchronization. Binadamu wote ni asili ya ulimwengu, lakini hatulandani na asili kikamilifu kama vile asili inavyotuhifadhi na kutupa mahitaji yetu. Mfano, miili yetu hubadilika kutokana na mabadiliko ya asili. Usiku miili yetu hutufanya tuhisi usingizi. Yaani automatically tu ina detect kwamba sasa hivi ni usiku, tulale. Na mchana tunaamka na matukio mengine kama hayo. So nadhani utakuwa umeelewa. Ila Ukifikia katika ukamilifu, mwili wako unalandana na asili. Maana yake ufahamu wako umeungana na asili kwa asilimia kubwa. Wakati huo huo, tofauti na asili kukushtukiza, yenyewe inakushirikisha. Mfano mdogo sana nakupatia. Mtu anaweza kuwa juu ya jengo, lakini wakati huo huo eneo hilo litakumbwa na tetemeko la ardhi. Unaona huyo mtu anashuka na kutoka nje ya jengo kabla tetemeko halijatokea. Na kisha tetemeko hutokea na kuua wote waliobakia ndani ya jengo. Umeelewa? Ehe. Yaani yeye anakuwa ameshajua ni hivyo. Kwa hiyo huyo mtu asili imemshirikisha, nature imemshirikisha kwamba kuna kitu kinataka kutokea hapa, so take action. Kwa hiyo yeye anajua kabisa eneo alilopo ardhi ama tetemeko linataka kutokea, ama yuko zake beach anaambiwa tsunami inataka kutokea, so sepa zako home ama nenda kabisa mkoa mwingine. Akishafika huko kitu kinaibuka. Kwa hiyo nature, asili inakuwa imemshirikisha, haijamshtukiza, imemshirikisha. So mwili wa binadamu umeumbwa na vifungo vingi, lakini vifungo hivyo huanza kujifungua pale inapotokea mwanadamu kuwa katika mazingira hatarishi. Yaani ndio unapojijua, he, hivi kumbe hivi. Hivyo Hamza kuona vijana hao wamepiga hatua kubwa namna hiyo haikumshangaza hata. Sasa yule akasema ya kwamba ijapokuwa inahuzunisha kwa mmoja wenu kutokurudi, lakini nimechoka sana. Kwa sasa mtaelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika. Aliongea Yulia, lakini Hamza alimzuia akasema kwamba hakuna haja ya kupumzika na kuoga bana. Kuna kitu kingine wanapaswa kujifunza kwanza. Mara baada ya Yasini kusikia hivyo, hakuridhika kabisa na akaingilia akasema kwamba Hamza, hata mashine baada ya kufanya kazi muda mrefu hupumzishwa. Hawa wamekuwa kwenye mafunzo kwa miezi miwili mfululizo. Kwa nini wasipumzike kwanza? Hata hivyo, kabla Hamza hajamjibu, Tambwe aliongea kwa ujasiri akasema kwamba bro, hatujachoka kabisa. Tumepata muda wa kutosha kupumzika kwenye ndege kwa masaa kadhaa. Aliongea hivyo Tambwe. Wengine wote walitikisa vichwa vyao kwa kuafiki. Ingawa walionekana kana kwamba wamezeeka kwa miaka kadhaa, walikuwa na hamasa kubwa. Tambwe akasema ya kwamba Mr. Hamza, tafadhali tunataka kusikiliza mafundisho yako. Aliongea Tambwe na kundi zima likamtazama Hamza kwa shauku kubwa. Yasin aliishia kushangaa tu baada ya kumwona mdogo wake alivyochangamka, lakini pia jinsi wenzake walivyobadilika. Alijikuta akishindwa kusema chochote, akitambua kuwa miezi miwili ya mafunzo imewabadilisha zaidi ya alivyoweza kuwazia. Hamza akasema kwamba okay, kuna eneo la wazi nyuma ya uwanja wa ndege, twendeni pale. Yule akasema kwamba lakini usiku wote huu kwa nini tusitafute sehemu nzuri zaidi kwa ajili ya mazoezi? Hoteli yetu ya kule ufukweni ina uwanja mzuri wa mazoezi. Hamza akasema vita haiendi kutokea ukiwa kwenye uwanja wa hoteli, wala adui hawezi kuja mchana kweupe. Alijibu hivyo Hamza. Kauli hiyo iliwafanya wote watikise vichwa kwa kuelewa. Siku ngumu walizopitia katika ulimwengu wa siri ziliwafanya waelewe kila neno la Hamza kwa undani zaidi. Vijana hao walienda hadi kwenye eneo la wazi la hifadhi ya uwanja wa ndege. Tambwe akasema kwamba Mr. Hamza, tupo tayari kusikiza maelekezo. Aliongea Tambwe kwa matarajio makubwa. Kwenye kundi hilo yeye ndiye alikuwa kiongozi. Hamza akasema kwamba nikipigana na nyie hamtajifunza chochote. Kauli hiyo iliwavunja moyo, lakini waliielewa. Isitoshe ni Hamza ndiye aliyempiga kiongozi wao jambo kubwa, hivyo hawakuwa na hadhi ya kupambana naye. Yule kiongozi wao jambo kubwa Hamza alimnyosha. Sasa akasema ya kwamba Betha, nadhani mtashindana na Betha atashindana na nyie. Aliongea Hamza. Betha aliyekuwa akitekenyana na mpenzi wake aliposikia hivyo alikosa furaha na kusema kwamba kwa nini iwe mimi jamani, eh? Mimi nimependeza hivi alafu mnataka nitoke jasho jamani nikaoge tena. Mpenzi wake akajibu ya kwamba acha ujinga bana, kama umeambiwa nenda nenda. Betha alimwangalia mpenzi wake kwa jicho la masikitiko kana kwamba anamuonea. Tambwe alitaka kuanza yeye, lakini Hamza alizuia na kuashiria vijana waliokuwa na nguvu ndogo kuanza wao. Mapigano hayo yalimpa Betha wakati mgumu kweli kweli. Ingawa vijana hao walikuwa wamemaliza mzunguko kamili wa mafunzo, Uwezo wao wa kushambulia na kujilinda ulikuwa ni mkubwa mno na wenye matokeo ya kushangaza. Inaonekana mojawapo ya masomo makubwa waliopata kutoka kwa wanajeshi wa Bahams ni kutumia mbinu zenye ufanisi mkubwa kumuua adui haraka. Katika vita, wasiwasi mdogo tu unaweza kumfanya mtu kupoteza uhai. Hivyo ufanisi na matokeo haraka yalihitajika. Vijana walipigana kwa ukali kana kwamba walitaka kumuua Betha kabisa. Baada ya muda, Betha alishindwa kutumia uwezo wake wa kawaida, hivyo akaongeza nishati za mbingu na ardhi na kuwashinda mmoja baada ya mwingine. Alipokutana na vijana wenye nguvu zaidi, pressure ilizidi. Alianza kwa kutumia 40% ya nguvu zake, lakini ndani ya muda mfupi alikuwa ametumia hadi 70%. Ikumbukwe kuwa Betha alikuwa tayari ameingia kwenye kiwango cha ukamilifu wa mwili, hivyo alikuwa na ufunuo wa hali ya juu. Salome alipoingia kwenye pambano hilo, Betha alijikuta akitumia 90% ya uwezo wake wote. Hata hivyo, Salome aliweza kukwepa mashambulizi yote na kumfanya Betha ashindwe kupata njia rahisi ya kumshinda. Ilikuwa ni kama mbwa mwitu akijaribu kupambana na tembo au kiboko. Ingawa alionekana kuwa mdogo zaidi, Salome alitumia wepesi wake kufanya maamuzi ya haraka na kuendeleza mapambano kwa ustadi. Mpenzi wa Betha aliyekuwa akitazama pambano hilo alishangaa sana na kujiuliza ya kwamba inawezekanaje hivi? Hamza akasema ya kwamba kwa kawaida mafunzo ya nishati humuongezea mtu uwezo wa akili ya ndani kuona mambo ya nje kwa namna tofauti. Ingawa nguvu na misuli huongezeka kwa kiasi fulani, sio sana. Katika mapigano ya kutumia nguvu, kinachopimwa sio level tu, bali ni mbinu, ufahamu, uzoefu, hisia, maamuzi magumu na ule muonekano wa kupambana kwa moyo wote. Hivyo japo Betha ana nguvu kubwa ya kinishati, anakosa vitu muhimu ambavyo Salome anavyo. Hana uzoefu wa mapambano ya kweli wala hajapitia magumu kama hawa vijana. Aliongea Hamza. Betha aliyekuwa akipambana na Salome alijikuta akihisi aibu kwa kushindwa kabisa kumdhibiti kwa mbinu za kawaida. Kwa kuona hana namna, alitumia ufunuo wake wa nishati za mbingu na ardhi akamlipua Salome ambaye hakuwahi kukwepa shambulizi hilo na kudondokea mbali. Yule alipaza sauti kwa hasira akasema kwamba hey Betha, unafanya nini? Unataka kumuua? Betha alijitetea akasema kwamba hayakuwa makusudi. Yule alifoka zaidi akasema hayakuwa makusudi kivipi? Lakini Betha alikimbia kwenda kujificha nyuma ya mpenzi wake. Tambwe akasema kwamba Betha, bado hujapigana mimi. Betha kwa sauti ya utani akasema kwamba aisee, sitaki kupigana tena. Aisee, mnaniogopesha nyewe watu. Mpenzi wake Betha akasema kwamba mnaonaje nikijaribu kupigana naye? Hamza kwa utulivu akasema haina haja, matokeo yanajulikana. Akasema lakini Mr. Hamza, hujaniona nikipigana? Hamza akasema nitakuona siku ya mashindano. Ajibu Hamza huku akiwa na tabasamu la kujiamini. Tambwe alijikuta akikunja ngumi yake, akionyesha hamu kubwa ya kupigana, lakini alijizuia kwa heshima. Matokeo ya mazoezi hayo yalimfanya Yulia kufurahia kupita maelezo. Hakutegemea kuwa Hamza angeweza kuinua uwezo wa vijana hao kwa muda mfupi kiasi hicho. Walipofika hotelini, Yulia alitoa maagizo kwa vijana hao kupewa vyumba vizuri kwa ajili ya kupumzika. Siku iliyofuata walitakiwa kwenda kambini kushiriki. Sasa Hamza alimsindikiza Yulia hadi chumbani kwake, na mara tu mwanamke huyo alipoanza kuvua koti lake la manyoya, Hamza alimkumbatia kutoka nyuma kwa upole. Yulia alielewa nia ya Hamza, hivyo aligeuka polepole na kumuuliza kwamba Hamza, hivi nadhani vijana hawa wataweza kushinda? Hamza kwa mshangao akasema nini? Akasema kwamba namaanisha ni kuna yeyote kati yao nadhani atachaguliwa? Aliuliza hivyo Yulia. Yulia alijua kuwa hata mmoja tu kati yao akichaguliwa kujiunga na kitengo cha Sleeping Lions, basi hadhi yake ndani ya familia ya Wanyika ingebadilika sana na kuonekana kama ametoa mchango mkubwa kupitia Hamza. Hamza akasema kwamba mimi nitajuaje sasa, bado sijaona washiriki wengine. Ajibu Hamza kwa mchanganyiko wa dhihaka na ukali. Moyoni Hamza alijua kuwa ikiwa mtu kama Haji angejitokeza kushiriki, basi Tambwe na wenzake wangekuwa chini yake. Sasa Yulia akasema ya kwamba natamani kwenye mashindano haya kuwe na vichaa wachache tu. Aliongea Yulia kwenye tabasamu lenye maana.
Hamza akasema ya kwamba hey, baby Yulia, muda umeenda sana huu, tulale kwanza, haina haja ya kuongelea haya mambo kwa muda huu, so tulale. Ajibu Hamza huku akianza kumvua Yulia nguo taratibu, kinamisha kichwa chake na kumshushia mvua mabusu. Sasa kwa sauti ya kutongoza akasema kwamba hatujakutana kwa siku kadhaa tu, lakini baby Yulia, ngozi yako inaonekana laini zaidi ya leo. Yulia alimsukuma Hamza aliyekuwa akijaribu kumnyegesha, lakini Hamza kwa mshangao akasema nini tena? Ha? Yulia akasema kama unataka kulala basi lala. Unataka kufanya nini sasa? Hamza akasema basi tulale mpenzi. Ajibu Hamza kwa akitoa tabasamu la kijanja. Hamza hakuwa na nia ya kulala tu. Mara moja alimchukua Yulia juu kwa juu, akamrusha kitandani na kuanza kumuondoa nguo na kuzirusha pembeni, akijumlisha na zake, kisha mikito ikaanza. Yulia hakuwa mwanamke wa kuhitaji kutekenywa muda mrefu au kusubiria sijui maneno matamu. Hayo hayakuwa na athari yoyote kwake. Alichotaka ni kuingiliwa moja kwa moja, tena zile bakora za purukushani, mfano kuchapwa vibao vya kuamsha hisia. Sasa siku iliyofuata, Yulia, Hamza na vijana waliotoka mafunzoni walipanda ndege iliyowapeleka moja kwa moja mkoani Arusha. Mara baada ya kufika uwanja wa ndege, walifuatwa na basi la jeshi na kuchukuliwa kuelekea maeneo ya milimani kwenye kambi ya kijeshi. Serikali ilikuwa na kambi maalum kwa ajili ya mafunzo ya usalama wa taifa na mafunzo maalum kwa ajili ya kitengo cha Maribu ndani ya maeneo ya Monduli. Sasa ndani ya eneo hilo ndipo sehemu maalum ambapo mashindano hayo yalikuwa yakifanyika kwa awamu hiyo. Kadri gari lilivyozidi kusonga ndani zaidi, ndivyo nyumba zilivyozidi kupotea machoni mwao na kuonekana moja moja, hadi pale ambapo hawakuona nyumba nyingine kabisa. Kulikuwa pia na magari mengine aina ya Costa yaliyokuwa yamebeba washiriki kutoka kambi mbalimbali nchini kote. Sasa Yulia akasema ya kwamba inaonekana kuna wanajeshi wengi wanaoshiriki kwenye mashindano haya awamu hii. Tumepishana na zaidi ya magari 10. Aliongea Yulia ambaye alikuwa akiangalia dirishani huku akiwa na hali ya wasiwasi kidogo. Hamza alimtazama mwanamke huyo mwenye sura ya kirembo aliyekuwa amevaa kombati za kijeshi na kumkumbuka pia sura ya mwanamke aliyekuwa akimsurubisha asubuhi asubuhi. Aliona tofauti kubwa kati ya sura hizo mbili. Yulia alikuwa amevalia kombati za TPDF zenye cheo cha kanali na alionekana amependeza sana. Yulia akauliza kwamba mbona unanikodolea macho sana? Hamza akiwa na tabasamu akasema, kwa ulivyo mzuri, kwa nini sikuangalie? Yulia akasema, unaonekana kuwa na utulivu mkubwa mno eh? Kama kijana hata mmoja hatochaguliwa basi tunaachana. Hamza akasema, sasa hayo maneno ni ya nini sasa mama eh? Mimi sio jaji. Nitajuaje vigezo wanavyoangalia? Halafu sidhani kama naweza kukuacha hivi hivi huku nikikuangalia tu. Yule akasema, ndio ujue sasa. Kama tusipoingiza kijana yeyote kwenye kitengo cha Sleeping Lions, siwezi kukusaidia tena kutafasiri taarifa za ethics. Fanya maamuzi mapema. Aliongea Yulia kwa msisitizo. Hamza alitabasamu kwa kupindisha midomo yake. Alijua mwanamke huyo alikuwa na kiburi kingi, lakini hata kama mambo yangeenda kombo, alikuwa tayari kuongea na Afande Simba ili apitishe kijana mmoja kupitia mlango wa pembeni. Mara baada ya basi kufika katika kambi ya mafunzo, Hamza alishangazwa kuona eneo kubwa lililokuwa limejengwa kwa namna ya maficho. Lilikuwa ni eneo pana ambalo kwa haraka haraka ukubwa wake ulikuwa sawa na viwanja vitano vya mpira wa miguu. Kulikuwa na ukuta mkubwa uliokuwa umejengwa kuzunguka eneo hilo na ulionekana haukujengwa muda mrefu sana. Mara baada ya kutoka kwenye gari, Hamza aliweza kuhisi uwepo wa wapiganaji wengi. Hisia alizozipata hazikutofautiana sana na zile za baraza la Maxi. Sasa baada ya kushuka eneo la getini, waliandikisha majina yao, sababu za kuwepo hapo waliweka pia, na kambi walizotokea waliandika, na taarifa nyinginezo tu waliandika andika hapo. So baada ya taarifa zao kukubaliwa, walikaribishwa kwenye kambi hiyo na kupewa funguo za milango na kuelekezwa kwenda upande wa kushoto wa jengo la ghorofa 5, ambapo ndiko ulikopaswa kwenda kwenye hosteli zao. Hamza na Yulia hawakuondoka kwanza. Isitoshe wao walikuwa ni wageni rasmi. Hivyo Tambwe na wenzake mara baada ya kuelekezwa walipotakiwa kufika, walitaka kupata maelekezo kutoka kwa Hamza kwanza. Tambwe akauliza kwamba Mr. Hamza, Tunafanya nini baada ya hapa, au tupashe kwanza mili? Aliuliza Tambwe akiwa na mchecheto kweli, huku akiwaangalia washiriki wengine waliokuwa wakionekana kuwa na hali ya kujiamini. Hamza akasema ya kwamba kupasha mili ya nini sasa hivi eh? Huu ni muda wa chakula bwana. Twendeni tukatafute msosi, au nyewe hamna njaa? Aliongea Hamza huku akiuliza uelekeo wa kantini ilipo. Baada ya kupewa maelekezo alitangulia. Sasa Yulia na vijana wake walijikuta wakimwangalia tu Hamza wakikosa neno la kusema. Hata hivyo hawakushangazwa na tabia ya Hamza. Isitoshe, hata mara yao ya kwanza kukutana naye ilionekana wazi kuwa kwa Hamza kula ni jambo la msingi sana. Sasa Yulia akasema ya kwamba du, mwanaume unapenda kula wewe. Aliongea Yulia huku akiwa hana jinsi. Kisha akawapa ishara vijana wamfuate kwenda kula. Muda huo wakiwa hawajapiga hatua kadhaa, waliweza kusikia sauti ikiwaita. Hamza mara baada ya kusikia sauti hiyo alitaka kupotezea na kuendelea na safari, lakini tatizo lilikuwa yuko na kundi la watu waliokuwa wamesimama. Sasa Hamza kwa sauti ya kutokujali akasema, kuna nini mkuu? Mimi na njaa bwana, naenda kula mimi. Yulia mara baada ya kuitwa alisimama na kisha akapiga saluti. Wale vijana kwa kuwa sasa hawakuwa wamevaa kombati za jeshi, walishia kubana makalio tu mara baada ya kuona Yulia alivyokuwa amebadilika muonekano wake na kuwa wa kiheshima zaidi. Mtu huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Afande Simba, mkuu wa majeshi kivuli, alijulikana kwa cheo cha Simba. Afande Simba alishia kumwangalia Hamza kwa sekunde kadhaa, kisha akaachia tabasamu. Akasema kwamba nimesikia umekubali kuisaidia familia ya Wanyika kuwafundisha vijana wao, lakini sikutegemea kama utakuja mwenyewe kushiriki. Vipi? Naona umekuwa maarufu kwa siku hizi kadhaa bwana. Nilikuwa nimeenda kijijini kwetu kusalimia, lakini nimesikia umekichafua huko duniani. Yulia na vijana wake waliishia kumwangalia Hamza kwa muonekano usioelezeka. Walikuwa wamesikia kuhusu hilo, lakini mara baada ya Afande Simba kusema hivyo ni kama walipata uthibitisho. Ilikuwa ni ngumu kuamini kuwepo kwa mtu aina ya Hamza katika ardhi ya Tanzania, mtu ambaye anaweza kutengeneza machafuko kwenye ulimwengu wa siri, lakini akiwa anaonekana wa kawaida tu, ambaye kwake chakula ni kipaumbele cha kwanza. Hata hivyo walimshukuru Hamza kwa kuwa mtu humble. Vinginevyo Tambwe na wenzake wasingeweza kabisa kuongea naye. Hamza kwa utulivu akasema ya kwamba naenda na vijana wangu hapa kwenda kutafuta chakula. Sijafanya machafuko yoyote hapa nchini. Kwa hiyo sidhani kama kitengo chenu cha Maribu hilo linawahusu. Afande Simba alicheka akasema, usifikirie mbali. Kwa mtu kama wewe kwenda kwenye kantini ya watu wote sioni kama ni hadhi yako. Mimi naelekea kupata chakula na baadhi ya viongozi wakubwa ambao pia wanakubali kazi yako. Kwa nini tusitumie fursa hii ili nikutambulishe? Kuanzia sasa wewe ni kama samaki kwenye maji bwana. Kila mtu anataka kukuvua. Anaongea Afande Simba. Hamza alianza kuhisi wasiwasi kwenye akili yake na kujiuliza kwa nini huyu bwana anamshobokea kiasi hiki. Hamza akasema kwamba haina haja, nitapendelea zaidi kula na mpenzi wangu. Anaongea Hamza huku sasa akipitisha mikono yake kwenye mabega ya Yulia. Afande Simba akacheka akasema, Kanali Yulia pia ni muhimili wa nchi hii. Hata yeye pia tutaenda naye kwenye vyumba binafsi kwa ajili ya chakula. Aliongea hivyo Afande Simba, lakini Hamza alishia kumpungia mkono. Akasema, kwa heri, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuangalia mashindano ya udahili. Sitamani kukutana na watu wengi. Mijumuiko aina hiyo huwa sipendelei. Akajibiwa, mtu kama wewe lazima upewe ukaribisho wa aina yako bwana. Hakuna haja ya kujiwekea vikwazo. Kwa nguvu ulizonazo hakuna ambaye anaweza kuongea chochote dhidi yako. Hao watu wataishia kufurahi kukuona tu. Isitoshe, si unataka vijana kutoka familia Wanyika kupata nafasi ya kuchaguliwa, eh? Basi watu nao kwenda kukaa nao meza moja ni hao majaji wa kesho. Mara baada ya kusikia maneno hayo, Hamza bado hakuvutiwa. Lakini upande wa Yulia ilikuwa tofauti kabisa. Aliona kama angeweza kujenga uhusiano mzuri na hao majaji mapema kwa kutumia umaarufu wa Hamza kwa kucheza karata ya kopa, labda siku inayofuata atakuwa na asilimia 90 za kuwa na uhakika angalau kijana mmoja kati ya wote 9 atachaguliwa. Yulia hakujali kama alichotaka kufanya ni ufisadi. Kwake yeye alitaka kuhakikisha kijana wake anachaguliwa kwa namna yoyote ile, ili mbeleni awe na nafasi ya kuwa kiongozi wa ukoo.
Sasa yule akasema kwamba kwa sababu Afande Simba ameonyesha ukarimu kwetu kwa kutualika, nadhani haitakuwa vizuri kutotoa heshima zetu kwa wanaoandaa mashindano. Aliongea Yulia huku akimdokoa Hamza kwenye kiuno chake kisirisiri. Hamza alishia kumwangalia mwanamke huyo hata bila kusema neno, tayari alikuwa ameshajua ni nini Yulia anamaanisha. Lakini kwa Hamza alikuwa na hisia kuwa Afande Simba alikuwa na nia nyingine. Hamza kwa msimamo akasema kwamba kama unataka nenda mwenyewe, mimi naenda kantini na vijana wangu, sio lazima kula na hao watu. Alijibu Hamza kwa msimamo akionyesha kutotaka kufata maneno ya Yulia. Kauli hiyo sasa ilimfanya Yulia kuhisi hasira kidogo. Alijua kama Hamza asingeenda yeye angebaki na aibu nyingi mno. Isitoshe cheo chake bado kilikuwa kidogo kulinganisha na wale watakaokuwa kwenye meza hiyo. Afande Simba pia hakutegemea kama Hamza angemkatalia kabisa ombi lake licha ya kumshawishi sana. Alishia kutingisha kichwa chake huku akitoa tabasamu la wasiwasi. Basi alikata kauli akasema kwamba tabia yako haina tofauti kabisa na, ila hata hivyo ni juu yako bwana. Kauli hiyo ilimfanya Hamza kukunja uso kwa mashaka. Kwa mshangao akauliza kwamba unamaanisha nini? Tabia yangu haina tofauti na nani yani? Afande Simba akasema hakuna tu, kuna mtu nimemkumbuka. Anyway, mimi naondoka. Alijibu Afande Simba kisha akaondoka. Mara baada ya kuhakikisha Afande Simba ameondoka kabisa, Yulia alimwangalia Hamza kwa sura kutofurahishwa kabisa. Akasema ya kwamba kwa nini usingekubali tu kwenda, eh? Ingekuwa ni nafasi kubwa sana kwetu kukutana viongozi wa juu kabisa wa serikali, au nadhani itashusha hadhi yako? Hamza akasema kwenda kula na hao watu hata kama usifanye chochote, lakini kwao ina maana kubwa. Kwa nini kale na watu ambao siwajui? Isitoshe ninachotaka ni kula na kushiba. Kwa nini kale chakula kinachoambatana na sababu nyingine? Yule akasema kwamba shida sio sababu. Vipi kama hao majaji watakuwa na maoni hasi dhidi yako na ikaathiri vijana wa familia yetu? Hamza mara baada ya kusikia hivyo hakujua cheke ama alia. Pale pale alimwangalia Yulia huku akicheka akasema kwamba baby Yulia, usiwe na wasiwasi kabisa. Afande Simba hawezi kuongea ujinga. Alafu pia kama akifanya mambo ya kijinga siwezi kuacha hivi hivi. Yulia kwa mshangao akasema kweli? Yaani upo tayari kupigana na viongozi wa juu kabisa? Hamza aliwaangalia vijana waliokuwa nyuma yake kisha akaongea kwa msisitizo wa kwamba wamekubali mpango wangu mzima wa mafunzo na kuniamini na maisha yao. Kama wakifanya vizuri wanapaswa kuchaguliwa. Ikitokea kuna rushwa katika mashindano, mimi siwezi kuangalia tu. Mara baada ya Yulia kusikia kauli hiyo, kidogo alijisikia vizuri akasema, haya, uwe mkweli tu na maneno yako. Hamza akauliza kwamba ni lini nimekudanganya? Aliuliza hivyo Hamza huku sasa akimfinya mashavu yake laini kwa utani. Yulia kwa hasira kidogo akasema kwamba wewe unafanya nini bwana mbele yao? Ah. Aliongea hivyo akionyesha kutokufurahishwa na ukaribu huo wa kimapenzi mbele ya hadhara. Nyuma yao Tambo na wenzake walikuwa na tabasamu la furaha. Kwa mtazamo wao, kama Hamza alikuwa na uwezo wa kumkatalia mtu mzito kama Afande Simba, basi kulikuwa kuna sababu kubwa ndani yake. Takribani wote walikuwa na mafunzo kutoka kwenye kundi la kimasenari la Barhams. Ingawa hawakushiriki katika vita kwa ajili ya kisasi, lakini walikuwa wameelezwa mengi kuhusu Hamza na jeshi hilo. Kwa kulinganisha nguvu zao na za jeshi la Tanzania, waliona Hamza alikuwa na hadhi kubwa zaidi kuliko Afande Simba. Isitoshe, Afande Simba alikuwa ni mkuu wa majeshi kivuli tu, lakini Hamza alikuwa kamanda mkuu mwenye uwezo wa kuamuru vita ianze papo hapo. So mara baada ya kufika kantini, kulikuwa na watu wengi katika eneo hilo ambao pia walikuwa washiriki wa mashindano. Hata hivyo, karibu wote walionyesha heshima kubwa. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Hamza kuingia katika kantini iliyojazwa na wanajeshi waliohitimu mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi tu. Hisia alizopata zilikuwa ni za kufurahisha mno. Mwanajeshi aliyehitimu mafunzo ya nishati hizo akifika kwenye daraja la mzunguko kamili na ukaidi wa asili, ana uwezo wa kuishi hadi miezi 3 bila kula chochote. Katika daraja la ukamilifu wa mwili au nafsi na umakinifu, wanaweza kuishi muda mrefu zaidi. Hata hivyo, njaa bado haivumiliki. Hakuna sababu ya mwanadamu kushindana na njaa. Isitoshe, kula ni starehe ya mwili bwana. So Hamza alipenda kula. Hata katika nyakati ngumu za maisha yake alijitahidi kula vizuri. Hii ndio maana alikuwa na urafiki mkubwa na wapishi wakubwa wa kimataifa. Hamza alifurahi kuona chakula cha kantini hiyo kilikuwa ni kizuri sana Kulikuwa na nyama ya kutosha, pengine kwa sababu walikuwa katika ukanda wa wafugaji. Hamza akasema kwamba chakula cha jeshini huwa ni kitamu sana. Hii inanifanya niamini ule msemo wa jeshini chakula ni imani. Aliongea Hamza huku akitabasamu alipokuwa akipakua chakula bila kuruka hatua yoyote. Na baada ya sahani yake kujaa, alimwambia Yulia achukue kingi zaidi ili ampunguzie mzigo. Yulia na wenzake waliishia kumwangalia Hamza jinsi anavyofurahia chakula chake, akikifukia tumboni kama paka mwitu aliyekosa kitoweo kwa muda mrefu. Kulikuwa na watu wengi ndani ya eneo hilo la kantini. Muonekano wa kirembo wa Yulia uliwavutia wanajeshi wengi wa kiume. Lakini kitendo cha kuwa mbele ya Hamza, ambaye alikuwa anakula kama mbuzi, kilionekana kushusha hadhi ya urembo wake. Kila mtu ndani ya eneo hilo alitaka kuonekana wa hadhi fulani. Hamza hakuwa na ishara yoyote ya nishati za mbingu na ardhi kwenye mwili wake, hivyo watu wengi walianza kumkejeli na kumsimanga chini kwa chini. Ingawa wanajeshi walifundishwa kutomdharau mtu, mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi yalileta athari kama zile za madawa ya kulevya, kumuona mtu asiyetumia anakosa mengi. Kwa ufupi, wavuna nishati wengi ni watu wanaojua kujisifu sana na kujiona. So Yulia kwa sauti ya kukerwa akasema ya kwamba wewe huwezi kula vizuri bwana, eh? Yaani unanifanya watu waniangalie kama vile yani nimekuwa nyani. Hamza kwa utulivu akasema uhuru ni kufanya kitu bila kujali wengine. Kuna haja gani ya kujishusha kwa sababu unaangaliwa? Aliongea Hamza. Yulia alijikuta akikosa usemi. Alijiwazia, ina maana magwiji wengine nao hawana aibu kama Hamza? Basi bwana, ghafla mwanaume mzee aliyeonekana kuwa na umri wa miaka 60 au 70 hivi aliita Mr. Hamza. Alikuwa ni mwenye masharibu mengi hivi. Alisogea akifuatana na vijana kadhaa na kusimama karibu na Hamza. Hamza hakuhitaji hata kuinusa sura yake. Tayari alishamjua mtu huyo ni nani na alipotokea ni wapi. Hamza kwa sauti ya utulivu ambayo haikuwa na hisia za urafiki wala uadui akasema ya kwamba watu wa kambi ya nyoka bwana, mna jambo lolote la kuzungumza na mimi? Mzee huyo kwa heshima akasema ya kwamba ndio, sisi ni watu wa kambi ya nyoka kutoka milima ya Uluguru. Mimi ni mzee wa kambi na nimewaleta vijana hawa kwa ajili ya kushiriki mashindano. Nipo hapa kutoa heshima zetu kwako. Mara baada ya Hamza kushambulia kambi ya nyoka na kumtoa Master Faruk pamoja na familia yake, udhibiti wa kambi hiyo ulichukuliwa na familia Mzee Mazengo, familia ambayo anatokea Captain Yones. So kutokana na uhusiano mzuri kati ya familia hiyo na Hamza, kambi hiyo ilipiga hatua kubwa. Pamoja na kupoteza wanajeshi wengi, bado ilihesabiwa miongoni mwa kambi bora zaidi kutokana na misingi imara ya mafunzo iliyokuwa nayo. Walipomwona Hamza akiingia kwenye kantini hiyo, viongozi wa kambi hiyo waliharakisha kumsalimia kwa nia ya kuimarisha uhusiano naye. Awali watu wa eneo hilo walikuwa wakimdhihaki Hamza, lakini walipomwona mzee huyo akimuonyesha unyenyekevu mkubwa, walibadilika ghafla. So kuulizana, yule mtu ni nani? Kwa wanajibiana kwamba hata mimi sijui bwana, lakini kwa nini kambi ya nyoka wanamheshimu kiasi hicho? So maswali hayo yalianza kutawala eneo zima la kantini. Sasa wakati huo huo, hatua za miguu zilianza kusikika kutoka mlangoni kuingia ndani ya kantini hiyo. Baadhi ya watu waliokuwa makini waliweza kuona kundi la wapiganaji waliovaa mavazi ya kaki. Kila mmoja alikuwa amebeba panga refu mgongoni na muonekano wao ulikuwa ni wa kutisha. Aliyekuwa mbele ya kundi hilo alikuwa ni mzee wa makamo mwenye sura nyeusi ti na upara unaowaka bila hata ndevu. Muonekano wake ulionyesha wazi kuwa alikuwa ni mtu wa maisha ya msituni, mtu wa asili ya kale. Basi sema kwamba muone yule mzee ndio kiongozi wa kambi ya nyumbani tu, mzee Kihala Mbale yule. Naona kaja mwenyewe na vijana wake, inaonekana wamedhamiria kushinda ise. Yaani yule amefunikwa na haiba ya ubabe licha ya kujaribu kuonekana mtu wa kawaida. Labda ni athari za mafunzo ya ufunuo wa silaha ndio maana yupo hivyo. Lakini mimi nimesikia mmoja wa vijana hao bora kimapigano ni mtoto wa kuasili wa mzee Kihala, anafahamika kwa jina la Chinga. Sijui ni nani kati yao pale. Wakati watu wakijadiliana kwa mshangao, walidhani kundi hilo limeingia kwa ajili ya chakula, lakini walipoona wakielekea pale alipokuwepo Hamza, walizidi kushangaa.
Hamza aliwaangalia wanajeshi hao wa kambi ya Nyumbanitu, akajiuliza kimoyomoyo, je, wapo hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa iliyotokea nyuma ama jamani, wakati hata sijashiba bado. Sasa yule mzee mwenye kichwa mviringo na uso uliotakata na kupendezeshwa weusi wake aliuliza ya kwamba, akasema kwamba naitwa Kihala Mbale, kiongozi wa kambi ya Nyumbanitu. Samani, naomba kuuliza, wewe ndiye Hamza mzee? Basi watu waliokuwepo ndani ya eneo hilo wajikuta wakishangazwa. Kiongozi wa kambi ya nyoka na sasa wa Nyumbanitu, kambi zote maarufu zaidi, wote wamekuja kumsalimia mtu ambaye hakuwa na ishara yoyote ya nishati za mbingu na ardhi. Sasa kubaki wanajiuliza, huyu mtu ni nani hasa? Yulia na wenzake walibaki vinywa wazi kwa mshangao. Ilikuwa ni kawaida kwa kambi ya nyoka, lakini vipi kuhusu watu wa kambi ya wakatamiti? Ifahamike mzee Kihala alikuwa baba mzazi wa Fiona, na hata kwa kumwangalia tu kulikuwa na baadhi ya vitu Fiona alirithi kutoka kwake, kasoro ya ngozi nyeusi tu. Hamza muda huo alikuwa ameweka chakula mdomoni na alikuwa akitafuna, hivyo hakuwa na haraka ya kuongea na kuendelea kutafuna. Baada ya kumeza akasema, ndio mimi mkuu, kuna tatizo? Mzee akajibu, nimesikia habari zako kutoka kwa baba yangu kwamba wewe ni kijana mwenye umri mdogo sana, lakini uwezo wako wa mapigano umemvutia mno. Hivyo nipo hapa kwa ajili ya kukuomba kama utatoa mafunzo kidogo kwa vijana wa kambi yetu. Mara baada ya mzee Kiha kuongea hivyo, watu waliokuwa karibu na meza zao kidogo tu wapaliwa na chakula. Yaani kiongozi wa kambi ya Nyumbanitu anamtaka mtu ambaye hana mafunzo yoyote kwenda kufundisha vijana wa kambi yao. Walijiambia labda ni mzee Kiha akachanganyikiwa au wao ndio hawajamuelewa vizuri. Sasa Yuli akasema kwamba afande Kiha, ulichoomba sioni kama ni sahihi. Hamza ndio mkufunzi mkuu aliyepewa majukumu na familia yetu dhidi ya wanafunzi wanaoshiriki mashindano awamu hii. Sisi ni washindani, kwa nini unataka Hamza wafundishe? Mzee akajibu, usio na wasiwasi Kanali Yulia, kambi yetu inaongozwa na uwazi na haki na hatuwezi kufanya kitu ambacho kinaichafua taswira yetu. Ombi langu kwa Mr. Hamza ni baada ya mashindano kuisha, isitoshe tuna ndege binafsi inayotua mkoani Iringa moja kwa moja, hivyo itakuwa rahisi. Basi Yulia akaambiwa kwamba babangu amekuwa ni mtu adimu sana kumkubali mtu yeyote kwenye maisha yake likija swala la mapigano. Kwa hiyo mara baada ya kurudi kambini awamu ya mwisho, aliongea maneno mengi ya kumsifia Hamza. Ndio maana naamini mtu kama Mr. Hamza ana mengi ya kuwaelekeza wanafunzi wetu. Yulia mara baada ya kusikia hivyo hakujali tena. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alijiuliza kwa nini mzee Mbale bado tu anaendelea kumsifia hata baada ya kurudi. Ukweli siku ile wala hata kupigana naye, ile ya kutumia uwezo wake wote, wala hata kutumia silaha kamili. Ilikuwa ni sawa na kusema siku ile ni kama alikuwa akicheza tu. Lakini Hamza kuona bwana huyo kuwa tayari kukubali uwezo wake kwa ajili ya maendeleo ya kambi, aliona mtazamo huo ni wa uongozi halisi. Hamza alifikiria kwa sekunde, lakini pia alitamani kuona mbinu za mafunzo yao ya matumizi ya silaha. Na pia bwana huyo alikuwa ni baba yake Fiona, hivyo ingekuwa sio vizuri kumkatalia. Akasema okay, baada ya kumaliza kilichotuleta hapa nitaondoka na nyie kwenda kambini kwenu. Aliongea na kumfanya Kiha kutoa tabasamu na kuonesha meno yake meupe. Akasema kwamba asante sana Mr. Hamza, baada ya mashindano kufikia tamati basi nitakutafuta tena. Sasa muda huo sauti kutoka nyuma ilisikika kiita bro Hamza. Na Hamza mara baada ya kugeuka alitabasamu akasema, oh Haji, hey, na umefika. Mtu aliyekuwa akiita alikuwa ni Haji na alikuwa ameambatana na mzee wa umri wa makamo na vijana wengine walioonekana kuwa wanajeshi. Mwanaume huyo alikuwa amevalia kinadhifu mno kama waziri, na mara baada ya kumwona Hamza uso wake ulibadilika pale pale. Sasa Haji akaulizwa, Haji, unamfahamu huyu? Haji akasema, baba, kwa nini unamwangalia kwa muonekano huo? Hamza rafiki yangu. Mzee akasema, rafiki yako? Eh? Huyu ndio aliyemuua kaka yako bwana, kwa nini awe rafiki yako? Na baada ya kusikia kauli hiyo, Haji alionekana kushtuka na kumwangalia Hamza kwa butwa. Hamza alishia kuvuta pumzi yake kwa nguvu. Hilo ndio swala ambalo alikuwa na wasiwasi nalo tokea mwanzo. Ndio maana hakujitambulisha kikamilifu kwa Haji tokea siku ya kwanza kukutana naye.
Mzee huyo wa makamo alikuwa ni mtoto wa kwanza kwa mzee Kijazi. Alifahamika kwa jina la Alfred Kijazi. Herbert ndio mtoto wake wa kwanza kwa mke wake wa muda wote, na Haji alikuwa ni mtoto wake wa pili kwa mke wake mwingine aliyefahamika kwa jina la Hadija. Hadija alifariki kwenye ajali ya milipuko ya mabomu mkoani Dar es Salaam wakati Haji akiwa mdogo, na ndio Haji akachukuliwa kwenda kulelewa na bibi yake huko mkoani Lindi. Haji alikuwa akifahamika kwa familia ya Kijazi, lakini hakupewa umuhimu mkubwa mpaka pale Hamza alipomuua Herbert ndio alipoanza kutambuliwa kama mwanafamilia. Hivyo Herbert na Haji ni ndugu wa damu. Mama tu ndo anatofautiana. Ijapokuwa Haji alikulia katika imani nyingine na kulelewa katika utamaduni wa kabila lingine na hata kidini, lakini hawezi kukataa asili ya damu yake. Hata hivyo, kijana huyo alikuwa ameshazoea mazingira yalipokulia na hata kuambiwa ajiunge katika familia hiyo kwa ajili ya kujiingizia, yani kwa ajili ya kujiingiza katika mambo ya kisiasa, alikataa. Na ndio mzee Alfred alipoamua sasa kumshawishi bibi yake Haji ili ajiunge na mashindano ya Sleeping Lions kama njia ya kutoa mchango kwa familia hiyo. So Haji aliuliza kwamba bro, alichoongea baba ni kweli? Hamza akasema ndio kwanza nafahamu kumbe wewe ni wa familia ya Kijazi. Ni kweli mimi ndio niliyemuua kaka yako. Yule akasema Herbert alistahili kwa makosa yake. Hata kama Hamza asingemuua, alifanya uhaini kwa ajili ya kujilinda yeye binafsi kwa kuwapatia maadui nyaraka za jeshi. Kiufupi, kosa alilolifanya lingeiathiri familia nzima. Hivyo Hamza kumuua ilikuwa ni kuwasaidia. Aliongea hivyo Yulia. Msikilizaji, ikumbukwe pia Yulia na Herbert walikuwa ni wachumba uliotengenezwa na familia hizo mbili. Lakini kwa Yulia hakuwa na hisia zozote wala hajawahi kumpenda Herbert kwa lolote. Isitoshe, mtu kama Yulia anaanzaje kupenda? So mzee Alfred akasema ya kwamba Kanali Yulia, kijana wangu hayupo tena na sisi hapa duniani. Kuna haja ya kuendelea kumuumiza mpaka huko alipo? Yulia akasema sina jinsi, lakini mpenzi wangu anadhaniwa vibaya na wengine na kuonekana kama alimuua kwa kujiamlia tu. Matendo ya Herbert yalikuwa yakijulikana mpaka jeshini na watu wengi. Haikuhitajika hata maoni yangu. Mzee huyu alikuwa na hasira mno kusikia hivyo. Lakini hata hivyo, licha ya Yulia kuhesabika kama mwanajeshi wa cheo cha ukanali, lakini pia nafasi yake jeshini ilikuwa ya kipekee zaidi kwa nchi nzima. Hamza mara baada ya kusikia mpenzi, alishindwa kujizuia na kuhisi joto la moyo. Alijikuta akishindwa kujizuia kufikiria kipindi kile Yulia akiwa amefungwa kwa ajili yake baada ya kuiba taarifa za FXs. Ukweli ni kwamba Yulia alikuwa amebadilika sana tofauti na mwanzo ambapo kwake mwanaume alikuwa mwanaume tu na sio kitu cha kumchanganya akili. So Hamza akasema ya kwamba swala kama hili hatuwezi kusema lilikuwa sahihi au kosa. Ni namna mtu tu anavyolichukulia kwa kuelewa zaidi ama kutokuelewa kabisa. Kuongea sana haina maana. Aliongea Hamza. Kurahisisha kauli ya Hamza ni kwamba hata kama familia hiyo ya Kijazi walikuwa wakimchukia, wangemfanya nini? Mzee huyu aliwaangalia vijana wanaokwenda kushiriki na kisha akasema ya kwamba Haji, awamu hii ukikutana na kijana yoyote kutoka familia Wanyika, usije kuonyesha huruma. Umenielewa? Haji alishia kuinamisha kichwa chake chini huku akiwa amekunja ndita kama vile hakusikia chochote. Mzee huyu akauliza kwamba nakuuliza mara ya pili, umeelewa ninachomaanisha? Haji akasema, baba, hata kama usiniambie, kwangu kila mshindani nitamchukulia kwa umakini mkubwa. Kuna kitu nimesahau hostel, narudi. Aliongea na kisha pale pale aliondoka. Kundi hilo la watu mara baada ya kuona Haji ameondoka, na wao hawakubaki muda mrefu, na pale pale walimwangalia Hamza kwa macho makali na kuondoka. Mastakiha na wengine wa kambi ya Nyota walishia kuangalia jambo hilo bila kuuliza neno na kisha waliaga. Hata hivyo, kabla ya watu wa kambi ya Nyumbanitu hawajaondoka, Hamza alisogea kwa kasi na kumshika bwana mmoja kwenye nguo yake. Alikuwa na mwili mkubwa hivi. Bwana huyo aliweza kuhisi shambulizi la Hamza na kusogea pembeni. Hata hivyo, spidi ya Hamza ilikuwa ni kubwa zaidi. Bwana huyo alishindwa kukwepa shambulizi la Hamza na alijikuta akitoa makelele baada ya kukabwa shingo yake. Tukio hilo lilitokea kwa spidi kubwa mpaka watu wanakuja kuelewa nini kilichotokea. Alikuwa ameshamnyonga mwanajeshi huyo huku akimning'iniza hewani na mkono mmoja.
Sasa Hamza akiwa na uso wa ukauzo akasema kwamba unajifanya nunda eh? Yule jamaa kwa kujitetea akasema, samahani sana Mr. Hamza, nimekosea, naomba niache. Master akasema, Chinga, umefanya nini tena? Aliuliza Master Kiha akielewa Hamza hawezi kufanya hivyo bila sababu. Wanajeshi waliokuwa ndani ya eneo hilo walijikuta wakishtuka. Ndio sasa wanajua kijana maarufu aliyefahamika kwa jina la Chinga kama mmoja wa wanafunzi maarufu wa kambi ya Nyumbanitu ndio huyo. Muonekano wa mwili mkubwa aliokuwa nao, yani ni vitu viwili na vile alivyokuwa akimdhania ni vitu viwili tofauti. Muda ule watu walishindwa kuelewa kwa nini Hamza anafanya hivyo. Afu isitoshe watu hao walionekana kufika kusalimia tu kwa amani. Lakini Hamza hakusubiri Chinga kujielezea, kwani pale pale alikwapua simu yake ya smartphone kwenye mikono yake. Kisha Hamza akasema, toa lock. Anaongea Hamza kibabe huku akichukua kidole cha Chinga na kuweka juu ya simu ile. Kutokana na kukabwa kwa nguvu kiasi cha kushindwa kuvuta hewa, Chinga alishindwa kujizuia na kuishia kunyosha kidole cha kutolea lock ya simu ile kwa njia ya fingerprint. Mara baada ya simu ile kuondolewa lock, kilichoonekana ilikuwa ni kamera ya simu ikiwa imewashwa. Msa Hamza aligusa upande wa album ya picha na pale pale aliweza kugundua kulikuwa na video, na mtu ambaye alikuwa amerekodiwa ni Yulia. Kutokana na engo aliyotumia, aliweza kumrekodi Yulia kuanzia juu mpaka miguuni. Kwa bahati mbaya ni kwamba combat za jeshi za Yulia zilikuwa kidogo kama fupi kwake, hususan upande wa sketi. Mara baada ya kukaa kwenye kiti ilikuwa ni kama zimekuwa ndogo, hivyo sehemu ya magoti yake iliacha nafasi kidogo ya kuonyesha eneo la katikati ya mapaja yake kutokana na kujisahau kubana miguu. Sio kama yule alikuwa amevaa nguo za kumwacha wazi, no, yalikuwa ni mavazi ya urefu wa kawaida. Shida ni umbo lake tu, akikaa linachukua eneo kubwa la sketi yake. Lakini pia hakuwa na wasiwasi kutokana na eneo alilokuwa amekaa kuelekea ukutani. Shida mwamba Chinga alikaa upande wa ukutani ili kupata engo nzuri. Yulia akasema, mshenzi wewe. Anaongea Yulia huku akisimama na kumchapa kibao. Hamza akasema ya kwamba afande Kiha, huyu kijana wako ni wajabu mno. Anaongea Hamza huku akikandamiza simu ile na kuifanya ivunjike vunjike vipande vipande. Akasema, simu yangu kuna picha nyingi na video zangu humo da. Chinga aliwafanya wanajeshi wenzake kuhisi ya kwamba heshima yao imeshuka, ikiwemo master wake. Master akasema, we mshenzi, nilishakwambia kila siku kuwa mwanajeshi unapaswa kuwa na moyo safi, usioendeshwa na tamaa za kijinga. Kwa namna hiyo utawezaje kuimarika kimafunzo? Uone unainajisi nafsi yako. Aliongea Master Kiha huku akirusha ngumi na kumpiga Chinga mara kadhaa mpaka bwana huyo kuinama. Akasema, Master samahani, nimekosea kweli, tafadhali punguza hasira. Aliongea huku sasa akijifanyisha kuwa muoga, akitaja jina la mama yake wakati akipokea kichapo kutoka kwa master wake. Hakuwa na ule muonekano wa kijeshi kabisa, bali alionekana kama mtoto ambaye anaonewa kwa kupigwa. Mzee Kiha aliishia kumpiga ngumi na mateke kadhaa mpaka pale alipodondoka chini. Hamza akasema, hey, hebu acha maigizo yako bwana. Upo tayari mwishoni mwa level ya ukamilifu wa mwili. Hizo ngumi si kama unatekenywa tu. Wale wako rudie tena. Ha? Ni sawa kwa mwanaume kuwa na tamaa ya mwanamke, lakini sio kila mwanamke unaweza kumrekodi. Anaongea Hamza huku akimwangalia Chinga kwa macho ya kuogopesha na kumsambazia msisimko wa kifo. Mara baada ya kuhisi msisimko huo wa kutaka kuuliwa, pale pale bwana huyo alitingisha kichwa chake kukubali. Akasema ya kwamba Mr. Hamza, nitamfunza adabu huyu mwanaharamu, amenitia aibu sana. Kwa sasa ngoja tuondoke. Mzee Kiha hata hakujisumbua kumwangalia Chinga usoni na alishia kuongoza njia na kutoka eneo hilo. Swala hilo lilikuwa ni kama limeisha. Isitoshe alikuwa kubwa sana na pia Hamza hakutaka kuwa na ugomvi na watu wa kambi hiyo, maana alikuwa na mpango wa kwenda kujifunza mbinu zao. Yulia akasema kwamba umesema yule mshenzi wa tabia yupo level gani? Aliongea Yulia mara baada ya Hamza kuanza kula. Hamza akajibu ya kwamba yupo mwishoni mwa ukamilifu wa mwili. Yulia akasema nini? Alafu pia anashiriki kawezaje kufikia level hiyo akiwa na umri mdogo? Wanafunzi hao walikuwa na hali zisizoeleweka katika nyuso zao, hasa kwa Salome na Tambwe ambao ndio kwanza wanaingia level ya ukamilifu wa mwili. Hamza alisema kwamba sio yeye tu, hata yule Haji alishaingia level hiyo muda mrefu tu. Sio swala la kushangaa sana. Kuna milima zaidi ya milima na kuna watu zaidi ya mwili wa binamu. Basi aliongea Hamza huku akijiambia, mbona yeye level hiyo alishaivuka wakati alipokuwa na miaka 20 tu. Basi Salome akasema kwamba sijategemea na tabia zake za kishenzi kuwa katika level hiyo. Tambo akajibu ya kwamba ndio maana hatupaswi kubweteka, tunapaswa kumlipa Mr. Hamza na imani yake kwetu. Hamza kwa tabasamu akasema, una mtazamo mzuri sana kijana. Yule akasema, huko kumuita Mr. kila saa, mbona kama mnamzeesha eh? Wakati mnaonekana kulingana naye eh? Yaani kimuonekano, kiumri nini, na baadhi yenu mmezeeka kumzidi. Kwa nini msimuite tu kama bro au kwa jina lake Hamza? Aliongea Yulia. Tambwe na wenzake walishia kuinamisha vichwa vyao chini. Hawakumuita hivyo kwa sababu ya umri, bali ni hadhi yake kutokana na mafanikio aliyokuwa nayo. Hamza akasema kwamba Yulia, hebu acha kuwapa pressure. Oe, msije tu kuniita mjomba, sawa eh? Majina mengine nakubali. Aliongea Hamza. Mara baada ya kumaliza chakula chao, wote walitawanyika na kuelekea kwenye ukumbi mkubwa maarufu kama Nyambizi Hall kwa ajili ya kikao. Kulikuwa na mambo ya kuwekana sawa, ikiwemo sheria na hatua nyinginezo, namna mashindano hayo yatakavyofanyika. Ndio maana kikao hicho cha washiriki wote kiliweza kuitishwa. Upande wa Hamza pia aliona ashiriki kwa sababu alitaka kujua ni sheria gani zinatumika kuchagua vijana hao kujiunga na Sleeping Lions. Hamza mara baada ya kuingia kwenye ukumbi huo aliweza kuona karibia washiriki wote walikuwa wamekaa kwenye viti na walikuwa wengi mno. Kulikuwa na makelele ya hamasa kwa wanajeshi wengi. Yulia na Hamza walienda kuketi kwenye siti maalum za kambi yao. Kutokana na ukubwa wa familia ya Wanyika, siti zao zilikuwa karibu na mbele kabisa. Haikuchukua muda, kundi la wanajeshi kadhaa waliovalia kombati za jeshi waliingia ndani ya eneo hilo na kufanya makelele yote kuzima. Hamza alikuangalia na kujikuta akikunja sura. Baadhi yao alikutana nao makao makuu ya jeshi kule Dodoma, hivyo hakujali sana. Hata hivyo, baadhi ya wanajeshi ambao walikuwa nyuma yao walikuwa na mafunzo ya nishati level za juu mno. Angalau baadhi yao walikuwa wamefikia level ya umakinifu na mkandamizo wa nafsi. Kwa level waliokuwepo, Hamza aliona wanao uwezo wa kupigana kabisa na Captain Oleg kwenye maji. Mmoja kati ya wanajeshi hao alikuwa ni mzee wa makamo. Hakuwa mrefu sana na nywele zake zilikuwa fupi na alikuwa na sura ya ukauzu mno kiasi cha kumfanya kusisimua mwili kwa kumwangalia tu. Hamza mara baada ya kumchunguza mzee huyo aliona alikuwa na kamfanano na Afande Simba na pia hata mbinu zao za mafunzo zilifanana. Alijiambia labda atakuwa ni wa ukoo mmoja. So kilichomshangaza zaidi Hamza ni kwamba Herman yule aliyempiga mpaka akamvunja mkono alikuwa amefuatishana na Afande Simba. Herman alionekana kujisikia mno. Aliwaangalia kundi hilo la wanajeshi waliojaza ukumbi kwa majigambo makubwa. Mara baada ya macho yake kutua kwa Hamza, alijikuta akimwangalia kwa sekunde kadhaa, huku ukauzu ukiongezeka, na kisha akageuka. Hamza hakumjali bwana huyo, macho yake yalikuwa katika umakini kwenye wanajeshi wazee waliokuwa na kivuli cha mafunzo makali, ambao ni kama wote wanafanana. Wanajeshi hao walienda kukaa kwenye siti zao maalum na kisha pale pale mkutano ulianza. Hamza alitumia jicho lake la darubini kujaribu kusoma majina yao kupitia combat za jeshi. Na alimwangalia yule mzee ambaye alikuwa akifanana zaidi na Afande Simba, na pale pale aliweza kusoma jina la Musiba Mzee. Hamza pale pale alikumbuka jina la mwisho la Afande Simba ni Mzee pia. Hivyo aliamini watakuwa ni ndugu. Pengine ndio kaka yake aliyekuwa akimzungumzia. Wengine majina yao ni Ahmadi Karume, Robi Muhinde, Bilali Nyerere, Chazi Kweka na kuendelea. Hamza alizingatia majina yao ya mwisho na kuona ni majina yenye mizizi mikubwa kiasili hapa nchini. Lakini alijiuliza, hawa watu mbona koo tofauti? Isije kuwa ndio hao wenye uungu wa damu. Muda huo Hamza aligundua kati yao bwana mwenye jina la Musiba alikuwa akimwangalia na macho akikauzu na makali mno. Hamza mara baada ya kuona mzee yule alikuwa amemkazia macho, na yeye akamkazia vile vile na kufanya waangaliane.
Afande Msiba ndio aliyekuwa wa kwanza kushusha macho yake na kisha kuangalia upande mwingine. Hamza alijisikia fahari na kujiambia anamwangalia nani na macho yake makali akidhani ataogopa. Afande Simba ndio aliyeanza kuongea kama kiongozi mkuu wa jeshi na kutambulisha kila mtu aliyekuwepo hapo kwenye jukwaa. Wanajeshi hao waliokaa mbele walitambulishwa kwa majina yao na taarifa zao za kina. Lakini wakati wa kuwatambulisha Musiba, Ahmad Karume, Robi Muhinde na Bilali hakutoa taarifa nyingi zaidi ya kusema ndio majaji. Kilichomshangaza zaidi Hamza ni kwamba hata Herman alikuwa ni mmoja wa majaji. Ingawa ni kweli Herman alikuwa na mafanikio ya kati kwa kufikia level ya umakinifu na kufanywa kuwa jaji, lakini ilionekana ni kutokana na connection. Basi Afande Simba akasema katika mashindano haya jaji mkuu atakuwa ni Afande Musiba mzee. Kura yake ya mwisho ya ndio au hapana itaamua kama umefaulu au umefeli. Wengi wenu najua mna maswali kuhusu Sleeping Lions. Kwa haraka haraka ninachoweza kuambia, Sleeping Lions ndio taasisi kuu zaidi ndani ya usalama wa nchi hii na kiongozi wake ni Afande Msiba mzee. Hivyo kwa wale wote mtakaoshinda mtakuwa chini yake. Afande Msiba pia ndio mkuu wa majeshi aliyepita, hivyo msishangae sana kuwa na vigezo vingi kunizidi. Nawaambia haya ili muweze kuelewa umuhimu wa mashindano haya na kazi kubwa mtakaokwenda kufanya endapo mtachaguliwa kuwa Sleeping Lions. Kitengo hiki kinajitegemea ndani ya nchi na sio sehemu ya vitengo vya kijeshi wala usalama wa taifa. Kazi yake kubwa ni kufanya kazi kwa kutoa msaada wa kiufanisi kwetu sisi Malibu, usalama wa taifa na vitengo vyote vya ulinzi wa nchi na raia ikiwemo polisi. Hivyo ukichaguliwa unaweza kuwa na nafsi ya simba aliyelala ndani ya polisi na sehemu nyinginezo katika swala zima la kudumisha na kustawisha usalama wa nchi hii. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwenu kesho mtaweza kufanya vizuri katika mchujo na kuungana na simba wengine wa mafichoni na kuwa turufu muhimu kwa nchi yetu. Basi bwana, mara baada ya kundi hilo la watu kusikia hivyo, wote waliibuka na makofi mengi ya kushangilia. Kwa sababu hiyo ni taarifa ambayo ni watu wengi hawakuwa wakijua. Hata Hamza hakujua kama kitengo hicho kingekuwa na nguvu na umuhimu mkubwa namna hiyo. Alijiambia ndio maana viongozi wengi walikuwa wamefika hapo na hata familia nyingi zilihitaji watoto wao kuwa sehemu ya Sleeping Lions. Ilionekana kulikuwa na faida kubwa sana. So kuhusu utambulisho wa Afande Musiba uliofanya watu wengi kujawa na heshima lakini na shauku kwa wakati mmoja ya kumsikia. Lakini walishangaa baada ya Afande Simba kumwacha. Afande Simba akasema kwamba nimkaribishe Karume kwa ajili ya kutangaza sheria za mchujo. Aliongea Afande Simba, japo watu wengi walitarajia Afande Musiba angechukua nafasi ya kuongea. Afande Ahmad Karume alishia kutoa tabasamu na kisha alisimama na kusema ya kwamba katika mashindano ya awamu hii tutachagua vijana ambao wana umri mdogo zaidi na sio kutokana na uwezo binafsi tu. Hili ni kuhakikisha kuwa kitengo cha Sleeping Lions ni cha kimkakati zaidi, lakini pia na chenye ubunifu. Namna ya mwanzo ya mchujo tutawatengenezea machafuko kati yenu, yani kati yenu wote, na kisha tutachagua watu 100 tu ambao watashinda machafuko na wataenda hatua inayofuata ya mtoano. Mara baada ya kuongea maneno hayo kusikika, watu wote walilipukwa na hali ya mshangao. Maana ni kama jambo ambalo hawakuwa wametarajia kabisa. Mambo ya umri mdogo bado watengenezewe machafuko alafu atakayeshinda ndio. Mbinu hiyo ilikuwa ikimaanisha kwamba hata wale ambao kambi zao zilikuwa na nguvu hawawezi kushindana na watu wote. Machafuko maana yake ni kila mtu adui yako, au kwa lugha nyepesi vita ya wenyewe kwa wenyewe. Yaani kwamba sijui umenielewa? Yaani kwamba kila mtu unayemwona ni adui yako. Yaani ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, ndio maana ya machafuko. Lakini kutokana na sheria hizo kuwa mpya, hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa na ujasiri wa kupigana na majaji. Ila upande wa Yulia alikuwa na furaha mno. Isitoshe, wanafunzi wote wa familia yake walikuwa wamepitia mafunzo ya vita kwa zaidi ya miezi miwili yote. Hivyo ingewapa nafasi kuweza kushinda hata kama hawana mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi za kutosha. Mwanamke huyo alishindwa kujizuia na kumwangalia Hamza. Akasema ya kwamba ulijua atatumia mbinu hii? Hamza akasema mimi ningejuaje sasa, ni bahati tu. Hata hivyo mbinu ya aina hii ni hatari zaidi, maana Hujui adui yako ni nani. Msikilizaji, ukweli ni kwamba Hamza aliamua mafunzo hayo kutokana na yale ambayo yalikuwa yametokea kwa miaka miwili katika ulimwengu wa siri, lakini pia uwezo wa nguvu ya Armageddon kuwa kubwa kuliko mwanzo. Walicholenga sio kutaka kuchagua watu wenye uwezo kimapigano, bali timu yenye uwezo wa kimapigano. Basi bwana aliendelea kuongea akasema ya kwamba ili kuzipa fursa kambi ndogo, mnaruhusiwa kutengeneza timu na kambi nyingine kabla ya mashindano kuanza kesho. Hata hivyo, timu moja haipaswi kuwa na washiriki wanaozidi 10. Mkishajitengenezea timu, mtajisajili na baada ya hapo hakutokuwa na mabadiliko tena. Hii pia inamaanisha kama unajiamini unaweza kushindana mwenyewe au mkawa wawili kitimu. Kuongezea, mkishatengeneza timu na mkajisajili, haina maana kesho kwenye mashindano lazima muanze pamoja. Unaweza kuhamia timu nyingine muda wote. Unaweza kuwasaliti wenzako utakavyo. La msingi uwe katika watu 100 watakaobaki kwenye ulingo wa vita. Namna ya kushinda ni kumfanya mwenzako kupoteza fahamu, kumpiga mpaka ashindwe kabisa kuendelea au kumtoa nje ya ulingo. Ila hakuna ruhusa ya kuua. Ukimuua mwenzako moja kwa moja umeaga mashindano. Kwa ufupi na kuwarahisishia, kila mmoja wenu ana nafasi ya kuchaguliwa kwa kuhakikisha anabaki ndani ya ulingo mpaka pale watu 100 watakapobakia. Kuhusu sheria nyingine tutawasambazia nyaraka kwa ajili ya kuzisoma. Aliongea hivyo. Msikilizaji, namna ya mashindano hayo ni kwamba mnawekwa katika ulingo mmoja mkiwa wengi, alafu mnachanganyikana yani. Kisha mnapigana wenyewe kwa wenyewe, huku binafsi ukihakikisha hautoki nje ya ulingo wala kupoteza fahamu kwa kupigwa na mwenzako. Umeelewa eh? Sasa kwa sababu unapigania kubaki, unaruhusiwa kutumia hila yoyote ile itakayokuwezesha kutokupigwa na wenzako. Iwe ni kwa kwenda kushirikiana na mtu mwenye nguvu, kumsaliti mwenzako na mengineyo. Cha msingi, katika watu 100 watakaobaki ndani ya ulingo, uwe sehemu ya hao watu. Kwa ufupi, unaweza kuita battle royale au survival style warfare. Mara baada ya Afande Ahmad kumaliza kuongea kuhusu mfumo wa mashindano ya awamu ya kwanza, pale pale kikao kiliahirishwa. Mara baada sasa kikao hicho kufungwa bwana, vijana hao wote akili zao zilianza kutokutulia. Kila mtu anajiuliza, naungana na nani? Naungana na nani ili kuweza kuwa mmoja wa watu 100 katika kundi lote hilo? Yaani kulingana na sheria hiyo, ilihitajika uwe na uwezo mkubwa wa kushawishi watu kujiunga na wewe au kwenda kujishikiza kwa watu wenye nguvu. Muda ule ule baadhi ya kambi ambazo zilikuwa zimekuja kindugu zilianza kuongea kuhusu kushirikiana. Kambi nyingine zikifuata watu wa kambi tofauti kuomba ushirikiano. Bila shaka katika hatua kama hiyo kuna wale ambao wanajiamini wana nguvu kubwa. Hivyo walianza kufuatana wao kwa wao wakipotezea wale ambao walionekana kuwa dhaifu. Upande wa watu wa kambi ya moto wa familia ya Yulia, wenyewe walikuwa wamepitia magumu mengi pamoja. Hivyo waliaminiana wao kwa wao na hawakutaka mtu yoyote kuungana nao. Hivyo pale pale waliondoka kwenye ukumbi huo na kurudi hosteli kwa ajili ya kupumzika na kusubiria pambano la kesho. Majaji na wale wanajeshi wengine pamoja na viongozi wa serikali waliondolewa kutoka eneo hilo chini ya ulinzi mkali na kwenda katika maeneo yao kwa ajili ya kupumzika. Sasa mimi na wewe msikilizaji na sisi tuende sehemu zetu za kupumzika, tukapumzike, alafu tutarejea kesho kuona hili pambano jinsi litakavyokuwa. Sijui utakwenda kupumzika kitandani, sijui utakwenda kupumzika jikoni, sijui. Ila tu hakikisha ya kwamba kesho haukosi kukuwepo ulingoni kushuhudia hii vita. Nani wa kumwamini? Watu 100, nani atabaki? Nani ataondoka? Hii vita hii ogopa sana. Nadhani kuna mambo mengine nitakuwa nimekumbusha ulivyokuwa shuleni. Kuna wakati itabidi uachane tu na marafiki, usimame wewe kama wewe. Kuna wakati marafiki walikuacha kwa sababu ya uwezo wao, halafu wewe ukafeli. Kuna wakati wewe ulishinda kwa sababu ya uwezo wako, marafiki wakashindwa. Oya, hii vita hii kesho hii, tukapumzikeni wote. Tukirudi kesho basi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaona vita itakavyokwenda.
Na tukumbuke pia bado Regina pia anatakiwa kule kwenye kambi kule ya binamu kule kambini. Sasa vipi Regina atashawishika, atakubali kwenda kuwa kiongozi kule ama itakuwaje? Bado tuna safari nyingi ya kujua. Tumeshaona pia kumbe Regina yeye tuseme naye ana kisiwa tu kwa sababu ni kama ndiye aliyebakia damu iliyobakia ya Dosa. Sasa na yeye akienda kurithi kule ndo anakuwa boss wa kisiwa cha huko binamu. Kwa hiyo tutafahamu mengi zaidi, lakini tukutane kesho kwenye hii vita kwa dada yake. Langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Singano JR. God be with you till we meet again. Bye bye.